Mwisho kule katuni.
Jina naitwa Mwalimu Abubakar Ali, nafundisha timu ya FGA Juniors Under 20.
Mwalimu, cha kwanza pole na mchezo wa leo kwa sababu mchezo ulikuwa mzuri, lakini hatimaye imeweza kupoteza kwa penalti. Je, unazungumzaje mchezo kwa ujumla?
Kwanza nashukuru Mungu, mechi ilikuwa nzuri kama ambavyo mmeona. Vijana wangu walijitahidi kupambana kadri ya uwezo wao, na ninachokitazama mimi zaidi naangalia namna ambavyo wanakuwa na kuimprove kulingana na namna ambavyo na watrain. Kwa hiyo mimi naona mechi ilikuwa nzuri na nafikiri tutaendelea kuwa vizuri zaidi ya hapa ambapo unaona tumecheza.
Improvement ya vijana wako inaonekana ni bora takriban michezo mingi inapokuwa ya kirafiki. Je, baada ya ligi hii tunatarajia nini zaidi kutoka Fountain Gate Academy hususan ni kwa timu yako ya Under 20?
Cha msingi tuendelee kutengeneza timu, manake nina vijana kama ambavyo umewaona, tunaendelea kuwatengeneza ili tupate kwanza backup ya timu yetu ya ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo vijana wengi tunategemea watatoka hapa kwenda kusaidia kama kutakuwa kuna mahitaji kwenye timu ya juu. Lakini pia vile vile ni kuwatengeneza vijana kwa ajili ya matumizi ya kesho, ikiwezekana kwa taifa, kwa Dodoma, kulingana na uhitaji wa timu ambazo zitakuwa zinawahitaji vijana. Ndio maana unaona tupo katika kuwatengeneza na namna ambavyo wanacheza. Huo ndo mpango wetu kama Fountain Gate.
Na kipi hasa unatarajia hususan kwa timu yenu ambayo inaanza ligi ya kwanza Ijumaa hii, kwa sababu tunatarajia inakuwa ni mechi bora kwa sababu ni mechi ya kwanza na kama Fountain ni wageni wa ligi ya kwanza?
Tunafanya maandalizi mazuri kwa timu ya ligi daraja ya kwanza. Naamini kwenye mechi ya kwanza itatupa picha halisi kwamba tukoje, tumejipangaje, tuna mapungufu gani, ili kuendelea kujipanga zaidi na kuwa bora huko mbeleni, kwa sababu kama unavyofahamu mchezo wa soka unaweza ukaanza mechi ya kwanza usiwe bora, lakini kama unatengeneza timu unavyozidi kwenda, na ndio hivyo ambavyo timu yako inaweza kuwa inafanya improvement kwa kila mechi.
Mwalimu, shukrani sana.
Nashukuru sana.